Juma, nisikilize bwana. Juma, naomba unisikilize basi Juma.
Nini? Nini?
Nisikilize. Juma, naomba unisamehe mume wangu.
Nini? Nini?
Naomba unisamehe Juma. Naomba unisamehe.
Achana mimi bwana, achana mimi nini?
Naomba unisamehe Juma.
Nini? Achana mimi.
Juma, Juma, nisikilize basi. Nisikilize mume wangu.
Achana mimi bwana, mwanamke mchawi nini?
Juma, nisikilize bwana mimi.
Mshamba nini? Unaita maisha gani bwana? Mmenidhulumu nyumba. Nuksi tunaletea bwana vipi ni?
Juma, naomba unisamehe mume wangu.
Wewe na mamako mmefanikiwa? Mbona mmefanikiwa na mamako?
Nisamehe.
Nikusamee nini?
Nisamehe mume wangu.
Katumeni sasa hela, katumeni hela basi, katumeni hela.
Bwana nakupenda. Bwana nakupenda Juma, nisamehe.
Umpende nani?
Juma, nisamehe.
Umpende nani?
Naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia.
Mambo mangapi mmenifanyia nyinyi?
Sawa, hata kama nimekukosea.
Wachawi wakubwa nyinyi.
Hata kama nimekukosea.
Mmeniibia maisha yangu. Mmenigombesha na mamangu mzazi.
Juma, naomba unisamehe.
Mmepata nini?
Sawa, hata kama nimekukosea.
Nenda kwa mamako bachana mimi, katumia hizo hela sasa. Wewe nuksi nini?
Juma, nisikilize sasa.
Wewe. Wewe na ukome usifuatifuate sawa? Usinitie makuzi. Shamba. Mbavu nini? Mke nuksi mwanamke mchawi kichizi ni mwanga mkubwa.
Sikiliza Juma, hata kama nimekukosea mume wangu, siku zote anayekosa binadamu najua sio mnyama.
Nisikize nini?
Naomba unisamehe makosa yangu yote.
Achana mimi.
Najuta mimi.
Wewe vipi bwana? Tena kaambia mama yako ni mambo yote unanifanyia nimeshamshtukia ni.
Najuta mimi.
Sawa?
Naomba unisamehe.
Mwendazimu.
Nakupenda Juma, nakupenda Juma.
Achana mimi ngoja. Wewe. Unajua makuzi bwana.
Usinifanyie hivyo. Bado nakuhitaji.
Unahitaji nini?
Najuta yote nilokufanyia mimi.
Israel umefanya nini? Umepeleka wapi?
Sikujua kama angekuwa hivi jamani.
Cheki umepauka. Mchawi mkubwa.
Nisamehe Juma.
Niseme nini? Achana mimi usilete makuzi nini?
Nakuomba. Juma, nakuomba. Juma, nakuomba Juma.
Wewe nitakuzingua jua wewe.
Nipo chini ya miguu yako babangu. Naomba unisamehe.
Babako nani? Mimi leo babako.
Mimi ndo nilikosa jamani.
Leo mimi babako. Leo mimi babako.
Naomba unisamehe mwenzio.
Ndio nikumbuka leo, eh?
Naomba unisamehe sana.
Umepata nini?
Kweli nimekukosea kweli Juma, lakini naomba unisamehe yote yaliyopita babangu. Tuanze maisha mapya mimi na wewe.
Mwanamke akili una kabisa. Nenda zako bwana wewe. Mwanga mkubwa kwanza. Hapo nake bwana.
Naomba unisamehe Juma wangu kweli, bado nakuhitaji. Nipo tayari kwa lolote utakaolisema.
Wewe tumezaa mtoto, yaani yote hujafikiria ni ndio manake?
Mimi nipo tayari.
Unanitapeli mpaka mimi mume wako? Wewe mpumbavu mpaka mimi unanitapeli. Cheki ni hela umechukua tu umeenda kumka mwanaume, umeka mabichi, umeka nini? Ndio kana kwa harusi na bwana wako mpya. Wewe mwandazimu kweli mwanamke ni. Una fadhila, una shukrani. Mwanamke nuksi kichizi, mwanamke una mabalaa kibao.
Sikujua hayo yote sikujua hayo yote mimi.
Mchawi mkubwa wewe.
Sikujua kama hayo yote angetokea Juma wangu. Jamani, nisaidieni jamani mwenzenu.
Ukujua sasa safari utajua kweli sasa. Nenda kwambia mamako ndio utajua kweli yani.
Jamani. Mama Juma uko wapi? Mama Khadija uko wapi?
Mama Juma, leo mamangu namkumbuka. Nenda kamfuate sasa mamangu.
Nisaidieni jamani mwenzenu. Leo nimeumbuka Khadija.
Nenda bwana, wewe mimi wasifanikiwi nini?
Khadija nimeumbuka jamani leo.
Umeumbuka leo. Ubaki na shilingi ngapi? Ubaki na shilingi ngapi? Umebaki na shilingi ngapi?
Sina mimi. Leo nimetapeliwa mimi mwenzio.
Nipe kila kitu.
Nisamehe wangu.
Nini tena unachokitaka wewe?
Nisamehe wangu.
Kwa nini nimegundua ni maana mapenzi ni mchezo kijinga sana mapenzi ni.
Bado nakuhitaji mimi. Bado nakuhitaji Juma.
Kupenda unahitaji nini?
Juma nisamehe.
Sitaki mimi.
Juma nisamehe jamani.
Nenda bwana, nikusamee nini?
Mungu wangu.
Mapenzi ni mchezo mjinga. Yaani wewe nenda.
Mungu wangu. Nisaidie mimi Juma. Juma! Wewe Juma! Juma nakupenda mwanangu. Wewe Juma! Rudi baba! Nakuhitaji baba. Mimi najuta.
Khadija, Khadija, pole sana dada. Pole. Pole dada. Simama kwanza. Nini kinaendelea Khadija? Khadija, nyinyi mlishachukua mtonyo. Ndio.
Hata kusimama mimi nashindwa.
Njoo.
Miguu yangu haina nguvu.
Njoo dada yangu. Njoo, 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 njoo dada yangu.
Miguu haina nguvu.
Pole. Pole pole Khadija. Pole, pole, pole. Pole sana. Pole.
Sina nguvu bwana.
Twende kwanza nikakuweke pale kivulini tuongee kidogo.
Sina nguvu.
Twende nikakuweke pale kivulini tuongee kidogo. Twende, twende dadangu. Twende. Nini kimetokea Khadija? Pesa ziko wapi?
Pesa hamna ba.
Pesa ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Khadija. Tumeshuhudia Khadija akililia. Khadija, kumbe na nyinyi mnalilia mapenzi.
Sana tu.
Unateseka kabisa na mapenzi.
Kiasi kikubwa sana.
Tulishuhudia bwana Juma pale anakusuma kabisa, mai kukufanyia hiki kitu kweli. Juma kweli kabisa hivi kukupush, kukupiga.
Yaani katika kumbukumbu ya maisha yangu yote nilioishi na Juma, hajawahi hata kibao kimoja hivi kunipiga, hapana. Hajawahi.
Amebadilika sana Juma.
Yaani kabadilika vibaya mno.
Ulipata mwanamke mwingine.
Nadhani yote inawezekana, mbona? Yote inawezekana.
Sababu ya kukupiga pale ni kupata mwanamke mwingine ameanza kukengeuka.
Sababu yani mtangazaji unataka kunichimbua.
Sio kuchembua, wewe unafikiri sababu nini? Pale labda kuna mwanamke mwingine ndo ameenda na mshawishi ndo anasababisha wewe Juma kukataa wewe.
Mimi ninavyojua kuna sababu hiyo naye inaweza ikachangia vile. Unajua mwanamume bwana akipata mwanamke wa nje huwa anachanganyikiwaga sana.
Okay. Kwa hiyo pale umeona amechanganyikiwa. Kwa sababu ya mwanamke wa nje.
Huyo mwanamke wa nje ndo kamvuruga kichwa huyo.
Uwezi ukaona makosa yako.
Makosa mengine inakuwa tu ya kumsamehe.
Anasema nyani haoni kundole bwana.
Hamna vitu kama hivyo, wakati mwingine yani wao wanasamee tu. Kama mwenzio amesha akili, ameomba msamaha, nimelia, watu kibao na pale njiani watu walikuwa wanapita, umeona? Yaani wananitazama, wanashanichukulia mimi mdhaifu kiasi kikubwa sana kwa Juma.
Yaani kwamba wewe pale unafikiri kwamba watu wanaona pale wewe unalia kwa sababu unampenda Juma au kwa sababu unataka umuibie tena.
Mimi nalia kwa upendo, wala sio kama eti nataka nimwibie tena Juma, hapana. Sipo hivyo tena mimi.
Huko ulikoenda hujapata upendo.
Ndugu mtangazaji bwana, naomba usinikumbushe.
Hebu kwanza tuambie wewe ambacho bado unamtaka Juma nini? Kwa sababu ni wewe mwenyewe ndio ulisema umtaki.
Juma mimi bado namuhitaji sana, mapenzi yake bado nayafikiria, vitu vingi tu Juma akanifanyia. Yaani vitu vingine unaweza ukajuta katika maisha ya kawaida, unaweza ukajuta. Kwa kweli katika kujuta mimi mmoja wapo sasa hivi najuta.
Kwa nini? Nini unachosikitika mpaka pale unalia kabisa unatoa machozi?
Yaani kilichoniumiza mimi pale Juma kunikataa. Kunisukuma vile, kunikataa inaniuma, yaani inaniuma ndugu mtangazaji, sikufichi, inaniuma sana.
Pole. Hiyo unakosa mpaka nguvu.
Wewe acha tu.
Nini kimetokea hasa? Yaani nataka nijue nini kimetokea kwa sababu Juma mwenyewe mwanzo kabisa tumemkuta kule feri. Anawaza sijui nini, anatetemeka kabisa. Nini kilichotokea?
Ndugu mtangazaji, kilichotokea ile nyumba Juma mimi kweli alinisikiliza, niliuza ile nyumba, aliuza ile nyumba na pesa akanikabidhi mimi. Baada ya kunikabidhi mimi bwana, ndugu mtangazaji, kweli mimi nilikuwa kwanza nimemkosea kwanza mume wangu, nimemkosea sana. Kipindi nipo na Juma mimi kweli nilikuwa na mchiti.
Yaani nini kilitokea mpaka ukaanza? Kwa sababu haikuwa kawaida yako, tunalijua hilo. Nini ulichokuwa unapitia kigumu ukasema hapa sasa bora nimchiti?
Yaani mimi hata sijui hata ni nini kimenisababisha. Mwenyewe tu najikuta tu ghafla nikaanza kumchiti mume wangu. Na kati mume wangu ana mapenzi yote na ananisikiliza kila ninachokitaka.
Okay, sawa, tuendelee. Katana mchiti.
Basi baada ya kuwa na huyo mbaba anaitwa Ramadhani ndo nilikuwa naye.
Ndio.
Kwa hiyo Juma hakujua chochote kinachoendelea, na hii ilikuwa siri yangu mwenyewe. Hata mama Khadija sikuweza kumshirikisha sana haya mambo. Ila kuna vitu tu alikuwa anakula mama Khadija, na mama Khadija aniulizi umepataje sana, najua mimi nina mume wangu, umeona. Lakini yule baba kiukweli alikuwa nikiwa na shida wala hana ubabaifu baba wa watu.
Nakuzingatia.
10,000 nikiwa na shida hata siku 5,000 nadaiwa michezo nini, naenda kuchukua 5,000 nini.
Wako.
Maana yeye alikuwa na duka lake kubwa tu la spare ya magari. Umeona. Lakini sasa ikaendaenda ile biashara ikawa kidogo sijui imekuwaje, mwenyewe hata sijaelewa. Siku anakuja ananiambia, bwana Khadija, mimi biashara imeniendea kombo sasa hivi. Sasa kumbe inavyosemekana alichukua hela sijui wapi wapi huko, mradi atengeneze msingi. Sasa ameshindwa kurudisha, wakaja tena wakamfilisi pale. Basi mimi kwa sababu ni mtu wangu, alafu sio kumpenda sana.
Na unampenda. Na huna mipango na Juma.
Umeona. Umeona, kwa sababu ni mtu wangu na nilikuwa nikimwomba chochote kile ananipa. Unajua Juma alikuwa sawa nampenda, lakini Juma alikuwa hela hana.
Sawa, tuendelee.
Umeona. Basi
Ukisema hela hana unaniumiza mimi kwa sababu hata mimi sina. Tuendelee.
yule baba nikawa naenda kwenye mahusiano naye hivyo hivyo. Sasa ndo siku akaniambia hivyo.
Kuhusu duka lake limefilisiwa sijui nini. Kwa hiyo mimi nikasema sasa tutafanyaje? Akasema mimi nakutegemea Khadija. Miundombinu yote wewe niambie mimi, yani nakutegemea na kuangalia wewe sasa. Na kama kweli unanipenda Khadija, nifanyie basi mambo mipango yoyote mimi ili nikae sawa katika biashara yangu.
Pango
Nikawa basi hamna neno.
Mama Huruma. Tuendelee.
Basi sasa nikafikiria mimi mwenyewe maisha yangu sielewi nitauza nini, maana yeye alikuwa anataka karibuni yani milioni 10, milioni no, alikuwa anataka yeye sawa milioni 14 alikuwa anataka yeye. Sasa kwa haraka haraka mimi nitapata wapi? Umeona? Alafu ukiangalia na mimi ndo nimefall in love hivyo hivyo yani
Ndio. Fall in love.
Da.
Kana ka udongo kidogo wewe.
Nikate tu mate mate Juma suka niacha na mimba mimi hata sielewi.
Wewe unakula na udongo.
Basi sasa umenipa ndashinda kuongea vizuri mpaka nimuunye.
Sawa, Ongea tu, haina shida.
Namuunya udongo.
Ndio.
Basi baada ya hapo nikasema sasa mimi nitafanyaje? Ndio sasa ndo nikaanza kuongea na Juma sasa. Juma, unaonaje mwanangu tukauza ile nyumba anakaa mama yako? Akawa anaita kiubishi.
Juma mkali.
Mkali.
Kwanza wewe kule yule mwanaume ulimwambia kwamba inawezekana kuuza nyumba?
Inawezekana kuuza na nilimwambia bwana wewe niachie mimi. Mimi Juma namudu mwanzo mwisho. Yaani yuko hapa kwenye kiganja afurukuti kwa kitu chochote. Kwa hiyo mchezo niache niucheze mimi. Akasema kweli Khadija unaniaminisha? Kama wewe amini.
Hapa ndo nataka sio onekana na mapenzi ya dhati.
Basi na mimi ndo nikamhusisha Juma. Bwana nyumba akawa Juma mkali. Nikaenda kumwambia bwana huyu mtu ni mkali. Tutafanyaje? Akasema subiri. Utaenda kuongea naye tena kibisha, utajua mimi nikusaidie vipi. Kweli.
Tukia nini?
Kweli naenda tena kwa Juma nikaongea naye, akanikatalia tena, nabidi tena nikaenda kumpa yule baba taarifa, bwana issue imeshakuwa mbaya kabisa.
Taarifa kwamba huko bwana inagoma.
Yule baba akaniambiaje? Sikiliza nikwambie, mimi na mtaalamu wangu yupo huko mpakani huko.
Ndio. Mazambia Zambia fulani.
Na huyo ndo ananisaidiaga mimi vitu vingine vingine, yani hata sijui hili nimefeli wapi ambalo mpaka nimekuja kufilisiwa. Lakini usijali vitu kama hivyo anaviweza. Kweli akatoka hapo, mimi nikarudi nyumbani kwa mume wangu kama kawaida. Huku naendelea kumpetipeti kidogo kidogo, labda anaweza akarudisha moyo, akanikubalia. Umeona? Akaendelea kukaza. Baada hapo huyu mwanaume akaondoka. Akanipigia simu, Khadija mimi naondoka, lakini kama siku tatu tu nitarudi. Huku mimi naendelea kupetipeti huku, labda nitakubaliwa, iwe jambo rahisi. Bado ngoma ngumu, inabidi yule baba akarudi. Kurudi akanikabidhi dawa. Hiyo dawa sasa sio ya kumlegeza Juma, kwa sababu Juma hana mamlaka na ile nyumba. Mwenye mamlaka na ile nyumba ni Mama Juma.
Okay.
Ehe. Sasa ili tumlegeze Mama Juma tufanyeje? Kama kawaida mimi kanikabidhi dawa zile mbapu. Unaona? Unikabidhi zile dawa mimi kiukweli. Usiku nimeenda kwa Mama Juma. Usiku mishale ya saa 8.
Ndio.
Nimeenda nilizunguka nyumba nzima. No, nikazunguka nyumba nzima ile namwaga dawa. Dawa ya kumfanya Mama Juma alainike japo kidogo tu ili mradi mambo yaende sawa.
Fanikisha jambo lenu.
Nifanikishe jambo langu na tuseme hiyo dawa nikalimix na Juma naye apate macho ya kuona hati ya nyumba
We.
kwa haraka tu.
Ndio.
Nakumbuka kwa sababu mwanzo baada ya kuongea ongea naye sana akaletea hati ni feki. Nikasema kwa sababu hii kwa nini feki, ili tumfanye apate original, ngoja tumzubaishe na tumvumbaishe yule mama aiweke hati sehemu karibu. Na kweli hizo dawa mimi nikazimwaga saa 8 usiku. Nimevaa kaniki mimi nakumbuka.
We.
Nimevaa kaniki na kitambaa chekundu kichwani.
Yaani hapo hujavaa kitu.
Mtangazaji, unataka mambo ya ndani ya kazi gani?
Ah, tuende.
Umeona? Basi nilipomaliza kumwaga dawa mimi ile nikasema jibu litapatikana. Sikumkumbusha tena Juma mpaka wiki imepita, maana ndo masharti tuliopewa kule. Ndani ya wiki nzima ndo anza tena kumkumbusha. Kweli mimi Juma nikakaa naye wiki nzima sikulikumbusha tena la swala, tukawa tunaendelea tu maisha hivyo hivyo. Umeona? Mwisho wa siku mimi baada ya wiki kupita ndo nikamkumbusha tena, Juma akaanza kulegea. Nitauza usijali. Oh, sijui na nini. Ndio umeona ile mikiki ya mama na mtoto eka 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 eka. Mimi bahati nzuri mambo yakakubalika, nikapata ile hela pap. Nadhani mwenyewe siku hiyo walikuita na ukashuhudia hela, mimi nikapata zile hela. Na Juma nilikuwa namtafutia pale sababu, na nikapata sababu ya kumtafutia Juma kuachana na mimi. Na nikatoka mimi hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa Rama. Na kweli nikampigia simu, kuna sehemu tukakutana mimi na Rama. Nikafika pale kihaki jamani, kwa kweli yani duniani hapa acha tu. Yani kilichonitokea ndugu mtangazaji.
Nini kimetokea Khadija? Bana sema basi.
Yani nikikumbuka leo inaniuma.
Nini tena shida? Usilie sasa, sema.
Basi baada ya kufika pale ule baba akaniambia lete basi huo mzigo. Umeona? Nikampa.
Kama nataka umpe mzigo.
Ile bahasha, si nimetoka hapa na bahasha ya pesa.
Ndio, ndo mzigo upo mle ndani sasa.
Upo mule ndani.
Akataka umpe mzigo.
Nikafika pale akaniambia hebu kwanza tuone. Inabidi mimi
Vyombo yamo?
inabidi sasa mimi nikamkabidhi ile bahasha, akawa amechungulia, akaanza kufurahi. Umeona? Kufurahi moja, akafurahi, alifurahi sana. Mimi nikawa namwangalia tu, umeona? Sijui nakupenda sana, sijui na nini na nini. Mwisho wa siku nikamwambia basi shika hii hapa, naomba kesho uende ukanunue vifaa basi uweke hapo dukani. Umeona? Kwa sababu vitanisaidia hata mimi nikiomba 10,000 10,000 vitanisaidia. Kumbuka huko Juma watu nimemwacha na masononeko. Nimemwacha Juma, leo inaniuma mno. Jamani, yani mnyonge tu mnyongeni, lakini haki yake Juma alikuwa astahili tu, anastahili tu apewe. Lakini mimi sikujali haki ya Juma.
Maskini.
Nikampa yule baba ile bahasha. Baada ya kumpa, jamani, kweli binadamu tunabadilika leo dakika zilo tu. Yule baba akanichenchia muda huo huo. Akanambia Khadija, hapa huna chako. Nikamwambia kivipi? Asa kwanza mimi mume wa mtu. Nikasema unasemaje Rama? Mbona kuniambia toka mwanzo kama mume wa mtu? Akanambia habari ndio hiyo Khadija. Kuanzia leo kila mtu angalie. Tukaanza kuvutana. Najua tu mwanamume ni mwanaume. Nguvu zake siwezi nikazipata mimi. Tukaanza kuvutana, vutana, vutana kuhusu ile bahasha. Cha msingi akanambia ni Khadija, ukifanya mchezo na kuitia polisi na nataka kukuweka ndani ya kwamba unataka kuniibia. Umeona sasa alivyonigeuka? Yaani tena mimi nimekuwa mwizi nataka kumuibia yeye. Yaani niliishiwa pozi. Niliishiwa pozi nikaachana kabisa. Inabidi tu nikamwachia. Nikarudi nyumbani nakumbuka nyumbani nimeshaharibu kwa mama Khadija. Nimeshaharibu kwa mama Khadija vibaya mno. Baada ya mimi kupata zile hela nikajifanya mimi jeuri, nikajifanya mimi kila kitu kwa mama Khadija. Nikamdharau vibaya sana mama Khadija. Yaani nitakuwa msijui mgeni wa nani sielewi.
Khadija naye ulimdharau.
Baada ya kupata pesa, pesa inakutengeneza uwe jeuri wakati mwingine, inakutengeneza ujikute wewe ndio wewe. Umeshafanikiwa katika maisha. Mama Khadija kiukweli mamangu nilimdharau sana sana.
Khadija, ngoja kwanza twende kwanza serious kidogo hapa. Ulikuwa unalenga kupata nini kwa yule jamaa ambaye ulienda kumkabidhi pesa zako? Yaani nini ulichokuwa unatengeneza wewe kwake?
Lakini sasa mimi nilikuwa natengeneza upendo ili tuzidi kupendana. Kwa sababu ukimwangalia yule kaka kiukweli hata Juma mwenyewe anasubiri. Kiukweli Juma anasubiri. Yaani kwa muonekano kwa kweli ana muonekano mzuri sana yule kaka. Lakini ndio hicho kilichonikuta mimi. Naye mwenyewe pia aliniambia ukishanipa ina maana itarudi, sio kama ndio itakaa tu moja kwa moja huku sitokurudishia, nitakurudishia. Ndio mambo alivyonipanga mimi.
Baada ya muda gani alisema nakurudishia?
Aliniambia baada ya mwezi mimi nakurudishia hiyo pesa yako, kafanya naye mambo yako, kwa sababu ninajua mwanamke na mambo mengi. Kwa sababu nilishamgusia na birthday ya mama, nilishagusia na birthday yangu mimi mwenyewe. Akaniambia usiwaze, mimi kila kitu kitakaa sawa, nitakurudishia ndani ya mwezi mmoja. Lakini nashangaa
Ile nyumba tumepata taarifa imeuzwa kwenye milioni 50. Unatuambia yeye alikuwa na shida na milioni 14. Imekuwaje akachukua hela zote?
Au ndio ile kwamba bwana naomba jela afu mtu anatoa 2000.
Ninavyokuambia hivi, mabadiliko ya roho. Jamani, pesa kweli kweli, pesa sabuni ya roho. Yule baba alivyoiona ile pesa ndo kachanganyikiwa, kachukua mzigo mzima. Na kati alitaka tu hiyo hela nyingine, yani nyingine angeniachia tu mimi nifanye vitu vyangu vingine jamani. Mimi nina mtoto. Ani hajanihurumia hata mtoto wangu jamani kweli. Huyu mwanamume wa design gani jamani? Wakunifanyia hivyo mimi kweli Lama?
Kwa tunafanyaje sasa Khadija hapa? Hapa kwa tulichofikia. Hapo nasubiria nini? Mama umeongea naye?
Huko kwa Maria ndasubutu mimi. Yaani hapa nilipo sijui hata mama atanichukuliaje. Yaani hapa sasa hivi nasubiria eka ya bi mkubwa. Sijui atanionaje, sijui atanifikiria. Nitaenda kumwambia nini mimi? Nitaenda kumwambia shilingi 10 dala sina. Hapa nilipo nitaenda kumwambia nini? Nimeenda kwa Juma ndo kama hivyo.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.